Allahumma salli wa barik ala Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ibadallah, usi nafsi wa iyyakum bitaqwa Allah tabaraka wa taala faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyotuhimiza Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini mcheni Allah uhakika wa kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili. Hotuba yetu tunaendelea kutazama mambo ya msingi yanayonasibiana na ibada ya udhuhiya, ibada ya kuchinja iliyoko mbele yetu. Na leo tutakwenda katika jambo la kuzingatia na pengine la kufahamu katika uchinjaji, nalo ni suala la uwakala katika kuchinja udhuhiya, kwamba je, suala la kuchinja ni lazima mwenye kichinjwa achinje mwenyewe ama anaweza kuwakilishwa? Katika sheria ya udhuhiya inasuniwa kuchinja udhuhiya muhusika mwenyewe, kwamba muhusika mwenyewe kama hana sababu za kumzuia kuchinja, basi ni bora akachinja yeye mwenyewe. Lakini hakuna tatizo iwapo mwenye kichinjwa atamuweka mtu mwingine achinje kwa niaba yake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama alimweka mtu achinje kwa niaba yake mwenyewe chini ya usimamizi wa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, kama tutakavyokuja kuona katika hadithi za usoni. Kwa hiyo kama mtu atakuwa na kichinja na anawasa, ni vizuri akashiriki ibada hiyo ya kuchinja yeye mwenyewe. Lakini kama atakwazika kwa sababu moja au nyingine, inajuzu kumtumia mtu mwingine, hata kama itakuwa ni mtu wa kulipwa, akachinja kwa ajili ya udhuhiya na baadaye akapewa malipo. Lakini jambo lingine ambalo la kuzingatia katika udhuhiya ni ugawaji wa nyama uliopendekezwa katika sheria ya Kiislamu kunasibiana na udhuhiya. Katika hadithi iliyopokewa na Imamu Abu Daud na Imamu An-Nasai, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kuleni nyama ya udhuhiya na wekeni akiba na toeni sadaka. Kuleni nyama ya udhuhiya na wekeni akiba na toeni sadaka. Kutokana na hadithi hii, wanachuoni katika utekelezaji wa hadithi wanaona kuwa inasuniwa kugawa nyama ya udhuhiya katika mafungu makubwa matatu. Sehemu ya kwanza ni theluthi ya kwanza, kwa maana mbuzi anagawiwa katika mafungu matatu. Theluthi ya kwanza, kwa maana moja ya tatu, watakula watu wa nyumbani, watu wa nyumbani kwako wewe mchinjaji. Lakini theluthi nyingine ya pili itatolewa sadaka kwa mafakiri na maskini wenye kuhitaji. Na theluthi ya tatu Itatolewa kwa ndugu jamaa na marafiki, itatolewa kwa ndugu jamaa na marafiki. Lakini pia inajuzu kutoa sadaka yote, kwa maana ile nyama yote uliyochinja, kama una mbadala mwingine katika mazingira ya nyumbani na kulingana na mahitaji ya jamii kuwa makubwa, inawezekana nyama yote ikatolewa sadaka, kama ambavyo inajuzu kutokuwepo fungu la marafiki, ndugu na jamaa, marafiki, linaweza kuondolewa kwa maana lisiwepo. Na hata ukirejea kwenye Qur'an, mafungu makubwa mawili yametajwa, fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir, au fakulu minha wa at'imu al-qani' wal-mu'tar, na kuleni nyinyi katika nyama hiyo na muwalishe wenye shida, lakini wanajizuia kuomba, au wenye shida kiasi kwamba wanafika katika ngazi ya kuomba. Kwa hiyo kulingana na mahitaji ya jamii, kama jambo hili litakuwa bado halijabebwa na umma kwa kutosha na wahitaji ni wengi, bado inajuzu nyama yote ikatolewa katika sehemu ya sadaka, ama familia ikachukua kidogo na sehemu kubwa ikatolewa katika sehemu ya sadaka. Na hili fungu la tatu ambalo ni la marafiki linaweza kuwa ni la ziada, linaweza kuwa ni la ziada. Katika utekelezaji kwa watu ambao wanakusudia kuchinja kwa pamoja kupitia katika kituo hiki, wengine wamekuwa wakiuliza, je, hiyo nyama tutapata cha kubeba, yani tutapata cha kuchukua? Tunasema naam, kulingana na hadithi automatic mtapata kitu cha kubeba. Lakini kama mtu ataamua kwamba yeye na familia watajumuika pamoja hapa kituoni, maanake lile fungu la familia linaweza likabaki hapa, na kulingana na watu ambao watakuwa na kusudia kuwagawia, kama na wao wanaweza kuwa katika mjumuiko huu, maanake pia anakuwa ameweka katika kundi, katika fungu hilo. Lakini kama itaonekana uchinjaji ni mkubwa na nyama bado inaweza kubaki, automatic pia atapata na cha kubeba kwenda nacho nyumbani, kwa mujibu wa hadithi hii ambayo tumeipitia. Na kuweka akiba, kwa maana sio lazima nyama iliwe ile siku moja, na kama tulivyosema zile ayamu tashriq, katika yale masiku matatu bado watu wanaweza kuendelea kutumia nyama katika mitindo tofauti. Yashhadu manafi'a lahum, washuhudie katika manufaa yao ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku kutokana na wanyama. Je, inajuzu kumlipa mchinjaji kutokana na nyama ya udhuhia? Kwa mfano, mtu umemchukua achinje kwa ajili yako, kwa niaba yako, na akasema mimi utanilipa kidogo, asema sawa. Je, unaweza kumlipa kutokana na nyama ya udhuhia, kwamba amechinja baada ya kumaliza ukamtolea kidogo kama sehemu ya malipo ya kuchinja kwake? Hasha wakalla, hili jambo halijuzu. Katika hadithi iliyopokewa na Imam Muslim, Abu Daud, Ibn Majah pamoja na Imam Ahmad, inasema Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu amesema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliniamuru nisimamie kuchinja ngamia wake wa udhuhia, na kuwa nitoe sadaka nyama yake na nisimpe chochote mchinjaji kinachotokana na ngamia huyo. Saidina Ali ameteuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo rahisi kusema kwamba mtu nichinjie, alafu baada ya pale wakamwambia mpeni kidogo huyu aliyechinja, mpeni kidogo. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Saidina Ali anasema nilipewa jukumu la kusimamia uchinjaji wa ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akaniamuru kutoa sadaka. Kisha akasema msimpe chochote mchinjaji kutokana na ngamia huyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaongeza kwa kusema, Sisi tutampa kutoka kwetu. Yaani malipo ya mchinjaji hayatokani na ile nyama iliyochinjwa, isipokuwa kama unahitaji kumlipa na mmekubaliana kwa malipo, basi utamlipa kwa namna nyingine, tafuta pesa kando au tafuta sehemu nyingine kando ambayo haihusiani na yule mnyama ambaye amechinjwa kwa ajili ya udhuhiya. Kwa nini? Ni kwa sababu yule mnyama si wa kwako, yule mnyama ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, naye ndiye aliyepangilia mafungu maalum. Kwa hiyo kama na kiutekelezaji ulitakiwa wewe ndio ufanye kazi ile ya kuchinja. Kwa hiyo kama umetafuta mtu achinje kwa kumlipa, basi usirahisishe kwa kuchukua hii nyama ukaipeleka katika fungu ambalo Mwenyezi Mungu hakuliweka. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo na kwa kuzingatia hadithi hii, itakuwa haijuzu kutoa nyama ile kumpa mtu kama sehemu ya kumlipa. Otherwise kama atakuwa anaingia kwenye makundi yanayostahili kupewa, atapewa kando na suala la malipo. Kama atakuwa anastahili kulipwa atalipwa, na baadaye atapata nyama kama sehemu ya watu ambao wanastahili kupewa. Na tunajiuliza jambo lingine, inatosheleza mnyama mmoja kwa maana ya mbuzi ambaye ndo anakasimiwa kwa mtu mmoja kuwa udhuhiya kwa watu wa familia nzima? Hili ni swali pia watu wanauliza. Inawezekana wanauliza kwa sababu ya hali halisi. Kuna watu wanatamani kuchinja, lakini kila wakiangalia mtu mmoja mmoja inaweza kuwa ngumu. Lakini inawezekana pia watu pia kuona ule umuhimu wa kuchinja, wanatafuta namna ya kujiegemeza kwenye kichinjwa kimoja, wakasema sote sisi tutakuwa tumechinja mnyama huyo mmoja, tena mbuzi. Katika hadithi iliyosimuliwa na Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu na kupokewa na Imam Bukhari na Muslim, inasema ilikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu anachinja udhiya, yani mbuzi mmoja kwa ajili yake na watu wote wa nyumbani kwake. Hadithi inasema wakati wa Mtume, ilikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza mtu mmoja akachinja udhiya mbuzi mmoja kwa ajili yake na kwa ajili ya watu wote wa nyumbani kwake. Na katika hadithi nyingine iliyopokewa na Imamu Al-Hakim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja kondoo mmoja na akasema, ewe Allah, kondoo huyu nimemchinja kwa ajili yangu mimi na kwa ajili ya watu wote ambao hawakuweza kuchinja katika ummati wangu. Tunajifunza nini kutokana na hadithi hizi? Moja, inapendekeza ama inapendeza kila mwenye uwezo wa kuchinja akatia nia na akadhamiria hasa na akafanya juhudi akachinja kichinjwa chake cha kujitegemea, kwa maana ya mbuzi ama kondoo, au kushare watu saba kwa ngamia ama ng'ombe. Lakini jambo la pili, asiyeweza kuchinja na anatamani angechinja, asiikalifishe nafsi, kwani atajumuishwa katika vichinjwa vya Waislamu wengine, kwa maana ana dhamira ya kuchinja kulingana na umuhimu wake, lakini kila akiweka mikakati yake inagoma. Basi Allah subhanahu wa ta'ala haikalifishi nafsi ya mtu nje ya wasaa wake, nje ya uwezo wake. Basi huyu kwa mujibu wa Uislamu, kwa dhamira yake atajumuishwa katika watu ambao wamechinja. Na kwa ngazi ya familia pia, kama hapana uwezo, kwa sheria imetakiwa kuchinjwa mnyama mmoja kwa mtu mmoja, kwa maana mbuzi mmoja kwa mtu mmoja, Basi katika ngazi ya familia wanaweza kubebwa na yule mwenye uwezo wa kuchinja ndani ya familia. Lakini kama katika familia kila mmoja ana uwezo wa kuchinja, basi hiyo itakuwa ni bora zaidi kwa ajili ya kutatua tatizo la kijamii, hasa katika watu ambao ni wenye kuhitaji. Lakini kwa mtu ambaye hali itakuwa ni ngumu na anatamani asisononeke, asiingie katika masononeko, lakini pia mtu asichukue kama advantage, anao uwezo alafu akachukulia katika sehemu ya hadithi kwamba sisi tutakuwa tumechinjiwa na Waislamu wengine. Bila shaka mtu akichukua dhamira hii, tunaweza kujikuta kila mmoja amesubiri kuchinjiwa na watu wengine, na mwisho mkajikuta nyote hamkuchinja. Kwa hiyo ufahamu wa hadithi ni muhimu sana katika sehemu hii. Lakini jambo lingine ambalo linahimizwa ama ni la kufahamu na kutambua, inajuzu pia kwa mwenye uwezo wa kuchinja kuchinja zaidi ya mnyama mmoja aliyekasimiwa. Kwa maana badala ya mbuzi mmoja unaweza kuchinja mpaka mbuzi 15, 20 na bado haina tatizo, na hilo itakuwa ni aula zaidi kulingana na uwezo wako. Na katika wanyama ambao wamekasimiwa watu saba, kwa maana mtu mmoja badala ya kuchinja mbuzi anaweza kuwa peke yake akachinja ng'ombe ama akachinja ngamia, kama ambavyo pia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuyafanya haya, akachinja ngamia takriban 100 kwa ajili ya kuiangalia jamii. Kwa mantiki hiyo yote yanakwenda pamoja. Mtu ambaye hakupata uwezo, Uislamu unamzingatia kwamba huyu atawakilishwa na Waislamu wengine, lakini yule ambaye ana uwezo ni bora akachinja kichinjo chake, lakini mwenye uwezo mkubwa zaidi anaweza kuchinja zaidi ya mnyama mmoja, lakini anaweza kuchinja wanyama wakubwa ambao wanakasimiwa katika makundi ya watu saba. Kwa kuzingatia haya, Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kila mmoja atie nia ya kuchinja, na yule atakayekuwa ameshindwa kabisa, Allah ashuhudie kwamba huyu ameshindwa na atamuingiza mwenyewe katika makundi ya watu ambao wamechinja. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Watukufu waja wa Allah, na kuhusieni tena bila kusahau kujihusia juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo ya kujiepusha nayo na katika miiko ya watu ambao wametia nia ya kuchinja kuanzia tarehe 10 ya Dhulhijja. Katika hadithi iliyopokewa na Imam Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, mtakapouona mwezi wa Dhulhijja, mtakapouona mwezi wa Dhulhijja na akataka mmoja wenu kuchinja udhuhiya, mtakapouona mwezi wa Dhulhijja na akataka mmoja wenu kuchinja udhuhiya, basi ajizuie kukata nywele zake na kucha zake mpaka atakapochinja. Ajizuie mmoja wenu kukata kucha zake na nywele zake mpaka atakapokuwa amechinja. Kwa mujibu wa hadithi hii ni kwamba yeyote ambaye anatia nia ya kuchinja awe makini na kufuatilia kalenda, kufuatilia mwandamo wa mwezi wa Dhulhijja. Leo tunazungumza tarehe 27 Dhulqaada, tunakwenda Dhulhijja, tuna siku chache. Kuwa makini ili kuhakikisha kwamba inapoingia Dhulhijja na wewe una nia ya kuchinja, basi kuzingatia hii miiko. Moja ni kutotoa chochote, kutopunguza chochote katika nywele zako na kutopunguza chochote katika kucha zako. Na tukisema katika nywele zako tunamaanisha nywele zako zote na kucha zako. Kwa mantiki hiyo, katika kipindi kama hiki mtu anayekusudia kuchinja ni vizuri akajiweka vizuri, Katika mahitaji ya kiwiliwili, katika sehemu ya kucha na katika sehemu ya nywele za aina zote, katika mambo ya fitra, katika mambo ya maumbile, yote ayazingatie katika kipindi hiki, ili Dhulhijja ikiingia atakuwa na siku 9 nzima mpaka siku ya 10 pengine ndo atakuwa huru kwa ajili ya kukata kucha zake ama kupunguza katika sehemu ya nywele zake. Na nasisitiza kwamba tunapozungumza nywele hapa inakusudiwa nywele za aina zote. Lakini hukumu hii wanachuoni wameweka katika kundi la makruhu, kwa maana ni karaha na inakarahisha, kwa sababu watu ambao tunaungana nao wenzetu katika baadhi ya matukio kama hilo la kuchinja, wao wanakuwa katika ihram. Kuna mambo ambao wanakuwa wameharamishiwa kufanya wanapokuwa wameshavaa katika ihram. Moja ya vitu ambavyo hawaruhusiwi kufanya ni pamoja na kukata kucha, ni pamoja na kupunguza katika sehemu ya nywele zao. Yaani hata kama ni kufanya tu hivi ukavuta kama unavuta udevu hivi unautoa, inakuwa hairuhusiwi. Na hii mahusiano yake ni kukuweka katika mazingira ya utii, kwamba umeweza kukatazika juu ya jambo fulani ambalo ni la kimazoea, sasa unaweza kujizuia kwa muda fulani. Ni kwa mazingira hayo pia kuchinja kwako kukuongeze ukaribu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, uweze kuamrishika kwa maamrisho yake na uweze kukatazika kwa makatazo yake, kwamba ukitaka tu kuvuta unakumbuka na kusudia kuchinja, ama niko katika ihram kwa wale ambao wako katika upande wa ibada ya hija. Kwa hiyo kwa sababu tunaungana nao katika baadhi ya matukio, ndiyo tukaletewa na sisi tunaokusudia kuchinja, basi tujizuie tusitoe chochote katika nywele na katika kucha. Lakini hukumu hii inakuja kama sehemu tu ya karaha, kwa maana ni makuruhu na haimzuii mtu kuchinja. Ikatokea bahati mbaya akakuta kwa mfano amekwisha nyofoa, au kwa mfano mtu amejikuta amekata kucha, akasema basi hukumu yangu imebatilika, kwa hiyo siwezi tena kuchinja udhiya. No, hii inakuwa ni katika sehemu ya hukumu ya makuruhu, kwa maana haipendezi, na kwa mtu ambaye anakusudia ni bora ajizuie katika jambo hili. Lakini ikitokea kwa bahati mbaya, basi hilo itakuwa imetokea kama ambavyo inatokea katika dharura zingine. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe twende katika ibada ya hija, ya ibada ya udhuhiya kama sehemu ya kutekeleza baadhi ya matukio yanayofanyika katika sehemu ya ibada ya hija. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.